Wakushukuru sana wana Kyela sana sana, kwa sababu Kyela ilala na Kyela ilikuwa kwenye giza kubwa sana. Baada ya kuleta taa, tunaona mafanikio makubwa sana ndani ya wilaya Kyela. Watoto wote wa Kyela ambao walikuwa nje na Kyela tunawaona wanavyorudi nyumbani kuja kuijenga Kyela yao. Tunaona gari jeusi tena kwa mara nyingine, tukiona akina mama wa CCM wakiwa na furaha kubwa. Nani tena anayeshuka hapa? Hatujui kama ni mpenzi tena wa maendeleo, maana kuna mtu anajiita mpenzi wa maendeleo. Wewe kama unajiita kwamba mimi mpenzi fulani, kuna watu wanajiita wapenzi wa maendeleo. Ipinda Online TV, baki hapo. Endelea.
Na mimi bila shaka mwanenu si kwamba ninacho, ninahangaika usiku na mchana, pengine wajukuu zenu wapate ugali wa kula kwa siku. Lakini nilivyouliza kwa katibu hapa kwamba changamoto kubwa ni nini, aliniambia tumeshindwa kuendelea kwa sababu ya tofali, ili tufikie ngazi nyingine husika. Kwa kweli iliniumiza kwa sababu kama ninavyosema nilitoka kuuza debe mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha chama chetu pale kinakuwa na ofisi. Lakini nikaona sina namna, nikapata kichache leo hii tofali hizi za mfano ili kuhakikisha hili jengo letu linakamilika. Tu kwa Jangwani alipokuwa na chakula kichache, kwa kuwa ndicho alichokuwa Mungu amewaandalia kwa kipindi hicho, kilibarikiwa kwa maombi.
Amen.
Niseme tu mama zangu, kama nilivyosema pale kwenye chama siku na kabidhi vifaa vya ujenzi, nilisema chama tunakijenga pamoja na jumuiya zake.
Amen.
Kama itawapendeza jumuiya mbalimbali, msisite kutumia pale mtakapoona inafaa. Mimi niko tayari kutumia vyanzo vyangu vya mapato pamoja na nguvu zangu nilizonazo. Kama nitakuwa sina chochote, nitakuja kuchanganya sementi hapa. Kama sina chochote, nitakuja kukwetua pamoja na nyie hapa. Hawatashangaa kwa nini hawajajiri mtu wa kutengeneza, kwa sababu mimi nimesema ni mkulima kama nyie. Tutashirikiana kwa kila hatua. Pende niseme mamangu Cecilia Mwakang'ata, endelea kuchapa kazi, umeaminiwa ndani ya miaka 5. Yale ambayo ulisema utanani baada ya miaka 5, usimchukie mtu, atakuja. Wapo watu wanakukomboa. Ninasema katibu kwamba hawezi kusema lolote. Napenda niseme kwamba kwa ishara ya tofali chache hizi zilizosogea hii kwa kutokana na changamoto ya usafiri, basi nafikiri kwa imani kubwa aliyowapa wamama hawa kwenye hii jumuiya, nafikiri mtaendelea kutekeleza kwa kadri Mungu alivyotusogezea hiki kichache kwa siku ya leo. Kwa mengi haya niliyosema au kwa machache niliyosema, napenda pengine kikupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, ishara hii ya tofali muipokee kwa siku ya leo. Ni faraja yangu kubwa sana kuona jengo hili linakamilika, kwa sababu itakuwa ni heshima kubwa kisha taifa. Mama mwenyekiti wetu taifa alizungumza mengi hasa ya kutujenga ndani ya chama chetu. Tuliagizwa kwa nafasi tuliyopewa. Katibu ni shahidi wa chama alikuwepo, kwa sababu yeye ni mjumbe moja kwa moja anayewakilisha Kyela katika ngazi ya mkutano mkuu taifa. Tulikumbushwa kwamba mwakani kuna uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa. Tuache kufikiria mambo ya 2025, muda wake bado. Tuna jukumu moja tulilopewa sisi kwa nafasi mliokuwa mmenituma huko, kwamba twende tukashikamane kwa pamoja kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinaenda kushika serikali za mitaa.
Amina.
Nasema hapa kwa niaba ya mwenyekiti taifa, kwa sababu sisi kama wajumbe wake alituagiza. Naomba na mimi mama zangu, kama mnavyoniamini, mwende mkatimize yale ambayo ameyazungumza mwenyekiti wetu taifa pamoja na timu yake nzima, kwamba uchaguzi wa mwakani twende tukashikamane kwa pamoja kama jinsi tunavyojaribu kuwadhibitishia siku zote vyama vingine.
Amina.
Mama wa nguvu, Mama Samia wa viwango yupo, mama zangu wa nguvu wilaya ya Kyela mupo.
Amina.
Nyie ni barua ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yote yaliyo chini huku tunayasimamia kwa pamoja. Niseme tu ndugu zangu kwamba maamuzi ya amani tunayo sisi wenyewe, Maamuzi ya vurugu tunayo sisi wenyewe, lakini kwa kuwa nyie ni walezi ambao leo hii naweza nikasema nyie ndiyo mnaotunza uhalali wa mwanadamu yeyote aishi hapa duniani. Na leo hii nafarijika kusimama mahali hapa na kuzungumza kwa raha nyingi, kwa furaha nyingi, kwa sababu naamini kabisa kwamba hapo ulinzi umekamilika.
100%.
Kama mlilea miezi 9 tumboni mwenu, sidhani kwa lisaa hili limoja mtashinda kuni. Ninawaamini, jiandae kwamba mwakani kuna vita vya uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukashikamane pamoja, twende tukafanye pamoja kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Mungu awabariki sana. Kutoka kwa mama zangu kwamba kwa makadirio, kwa sababu sio wataalamu, kwa makadirio ili waweze kufanikiwa kufunga hii nyumba wanahitaji kama tofali za haraka kama 500 hivi zenye thamani kama shilingi 700,000 na kitu pamoja na usafiri. Kwa kuwa wamesema 500 na thamani hiyo, na mimi nimehangaika kitafuta hicho kiwango, tofali halisi za kama makadirio yetu yatakuwa yameenda sawa kama jinsi walivyosema, naamini zitakuwa zimetosheleza. Kwa salamu hii chache, na pengine mama zangu mmezaa watoto wengi,
Katisha.
msisite kuwashirikisha, kwa sababu dhamira yetu ni kukamilisha jengo.
Jengo.
Hatuangalii ni nani ametoa, sisi tunachoangalia ni mafanikio.
Ndio.
Kwa mimi niseme tu kwamba mimi ni muumini wa maendeleo, sio muumini wa maneno.
Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.